Signore, benedite Signore. Oh, venti tutti benedite Signore. Benediciamo il Signore, a Lui onore e gloria nei secoli.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kukaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Tupo katika Jumapili ya 21 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 hadi wa 20. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohani Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, na ninyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungia duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Wapendwa katika Kristo, Jumapili hii Bwana wetu Yesu Kristo anataka tujaribu kuelewa juu ya yeye ni nani. Siku hizi Tanzania kuna vuguvugu la uchaguzi, maandalizi na kadhalika, na kuna msemo ambao umeibuka unatumiwa na chama kimoja unaitwa ni yeye, ni yeye. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wakimsubiria Masia, walikuwa wanatamani kweli kutambua kwamba ameshafika yule mkombozi au amesha wasili yule mkombozi. Na hata wakati fulani Yohane Mbatizaji akiwa na wasiwasi aliwatuma wanafunzi wake wakamuulize Yesu Kristo kwamba ni yeye au wamsubirie mwingine. Yesu mwenyewe katika siku zake za mwanzo za utume wake ana shauku ya kujua kama wanafunzi wake wameshamtambua au wanafunzi wake wanatambua kwamba yeye kashafika au yeye yule ambaye alisubiriwa ili kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa dhambi amefika au la. Na wakiwa sasa Kaisaria Filipo huko sasa ndipo Yesu anaamua kuwauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Yesu anataka kujua kama tayari wanatambua kwamba yeye ndiye au ni yeye ambaye alisubiriwa na wana wa Israeli kama mkombozi, kama Masia. Na katika kuuliza kwake huku majibu ambayo anayapata inakuwa ni rahisi kwa mitume kusema kwamba watu wanasema Yesu ni nani. Wengi wanasema wewe ni mmojawapo wa manabii, wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni Yeremia na majibu mengine mengi. Wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni mmojawapo wa manabii, na wengine wanasema wewe ni Yohane Mbatizaji. Kwa hiyo wengine wanamuona kama ni Yohane Mbatizaji, wengine Wanamuona kama Yeremia, wengine wanamuona kama Eliya na kadhalika. Lakini Yesu aishie hapo, anauliza swali, na nyie mnasema mimi ni nani? Hao watu wengine huko nje wanafikiria kama Yohana Mbatizaji, Yeremia, Eliya, mmoja wapo manabii na kadhalika. Je, na ninyi hapo mnanichukulia mimi kama nani? Au mnafikiri mimi ni nani? Ndipo Mtume Petro kama ilivyo kawaida yake kwa kierere, lakini kierere chake muda huu anapatia, anasema kwamba wewe ni Kristo, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anatambua kwamba Petro hajasema hivi kwa nguvu yake binafsi. Yesu amesema hivi kwa sababu amefunuliwa kutoka juu, na ndio hapa unapoanza sasa ukuu wa Petro kuonekana kwamba ni wa pekee na kwamba Mungu ana mpango maalum na Petro kama kiongozi wa kanisa, kama kiongozi wa shughuli zote za kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye utumwa wa dhambi baada ya Kristo. Tunajua na mapungufu mengi Petro atakuja hata kumkana Yesu mara tatu kabla jogoo hajawika, lakini Mungu ameshamteua kama yeye ndiye atakayechukua, atapokea kijiti kwa Yesu na kusonga mbele na safari ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Kwa jibu analolitoa hapa sio kwa sababu ya akili zake au kwa uelewa wake. Inawezekana hata alikuwa yani basi tu, yani lilikuja tu hivi jibu, na Yesu anamwambia halikuja tu hivi. Ili jibu halijaja kutokana na nguvu za kibinadamu au za damu au mwili au nyama ya mwanadamu na kadhalika, haijatokana na nguvu za kibinadamu, ila ni Mungu mwenyewe ameamua kukufunulia. Kwa hiyo anamwambia Petro, heri, heri kwako, heri kwako maana umefunuliwa haya, kwa sababu kwa nguvu za kibinadamu usingelifahamu. Kwa kweli kwa yale matendo ambayo Petro atayatenda baadaye, hata kumkana Yesu na kadhalika, tunatambua kwamba haya majibu hayakuwa ya kwake, ya kutoka kichwani mwake direct, ni kwa sababu Mungu alitaka kumfunulia na akawa ni yeye wa kutoa ushuhuda kwamba Yesu Kristo kweli ni mwana wa Mungu aliye hai. Na baada ya kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye atachukua jukumu la kuongoza kundi la mitume na wote ambao ni wafuasi wa Yesu Kristo, kuliongoza kanisa katika kushuhudia kwamba Yesu Kristo kweli ni Mungu kweli na ni mtu kweli na Mungu kweli, ndiye aliyekuja ulimwenguni akafa kwa kuteswa, lakini alifufuka ili kuwakomboa wanadamu. Kwa hiyo ushuhuda anaotoa kwa maneno hapa Mtume Petro baadaye atakapoachiwa majukumu atautoa hata kwa matendo, maanake hata kwa kutoa uhai wake kwa kushuhudia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuka hata baada ya ufufuko wa Yesu Kristo alikuwa na nguvu, alikuwa anaenda barabarani anaongea, alikuwa haogopi hata mamlaka, alikuwa anasema yule mliyemtesa mkamuua na nini ndio amefufuka, na kwa nguvu zake ndio maana sisi tumesimama hapa tunahubiri au tunafanya miujiza kwa kuponya watu na kadhalika. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kutambua kwamba Petro upekee wake unaanzia hapa anapokuwa anafunuliwa haya makubwa na Mungu mwenyewe. Ndugu zangu katika Kristo, tukiachana na Petro, majibu ya Petro, hata mitume walikuwa wanawaza nini? Lengo la Kristo Jumapili hii ni kukuuliza wewe na kuniuliza mimi, je, kwako wewe Yesu Kristo ni nani? Au kwangu mimi Kristo ni nani? Watu wanasema mengi kuhusu Kristo, lakini wewe unasema Kristo ni nani? Na mimi hapa nasema Kristo ni nani? Tuache yale majibu ambayo tumefundishwa kwenye katekisimu na kadhalika, baada ya kuwa sisi wenyewe tuna mahusiano ya karibu na Bwana wetu Yesu Kristo kwa maisha yetu ya kila siku, kwa utume tulionao na kadhalika. Je, tunawezaje kumtambulisha Kristo kwetu kwenye maisha yetu? Kristo ni nani? Yesu Kristo ni nani kwenye maisha yetu? Kila mmoja atakuwa na jibu lake binafsi, linategemea na mahusiano yake alionayo na Mungu, mahusiano yake na Kristo mwenyewe. Swali ambalo pia linaweza kuandamana na hilo, Mungu ni nani kwako? Hata tu Yesu ni kwa nani kwako? Mungu ni nani kwako? Je, ukiulizwa leo na mtu ambaye anasema kwamba mimi siamini kama Mungu yupo hai au yupo, wewe ambao unaamini, ambao unamfuasa Kristo, wewe ambao unaenda kanisani, unasali, una kila siku una imani yako ambayo ni thabiti, Je, una uwezo wa kumwelezea mtu mwingine ambaye hajui habari hizo aweze kutambua Mungu ni nani, aweze kutambua Kristo ni nani kutokana na alivyo kwenye maisha yako? Manake utoe ushuhuda ili mwingine aweze pia kumtambua Kristo, kumtambua Mungu na kuamua kumfuasa, Je, upo tayari kutoa jibu lako? Kristo ni nani kwako? Mungu ni nani kwako? Amefanya nini kwenye maisha yako? Ametenda yapi kwenye maisha yako? Jibu lako inabidi liwe sio tu la kufunuliwa, lakini pia kutokana na mahusiano yako ya kweli ya kila siku na Bwana wetu Yesu Kristo. Unaweza kufunuliwa kutoka juu ukajibu kama alivyojibu Petro, lakini ni vyema ukajibu kutoka moyoni kulingana na mahusiano yako, tuseme na experience ulionayo wewe na makutano yako na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwenye maisha yetu ya kawaida huwa hatupendi kusikia watu wanasemaje juu yetu, kwa sababu tunaogopa. Tunaogopa kwamba wanaweza kawa wanasema ubaya juu yetu. Ukiwauliza watu, hivi watu wanasemaje juu yangu? Mtu anaogopa kufanya hili swali au kuuliza hili swali kwamba ajue watu wanawaza nini na wanasema nini juu yetu. Hata viongozi wanaogopa sana wakisikia watu wanaongea juu yao na nini, wanatamani kuziba midomo wasiongee, na kama akiongea mabaya ndio mbaya mbaya zaidi. Lakini hawana ujasiri wa kuuliza ili kutambua kama ni sahihi watu wanavyosema kuhusu sisi, au kuna kitu inabidi tubadilike ili tuweze kweli kuwa watu wazuri, watu wema, na tusiogope watakaosema watu kutokana na ukweli kwamba tumetenda yaliyo mema. Tuachie watu watasema yaliyo mema. Kama watu wanasema yaliyo mabaya juu yetu, kwa sababu something is wrong somewhere, kwa sababu sehemu fulani tunakosea, sehemu fulani hatuko vizuri, sehemu fulani inabidi turekebishe. Tukisharekebisha, tukiwa ni watu watenda mema, watu wanaomfuasa Kristo kweli kweli na sio kinafiki, hatutaogopa kuwauliza watu, je, wanasemaje juu yetu? Wanasemaje mimi ni nani? Watu wanasema mimi ni nani? Hilo swali hatutaogopa kuwauliza watu. Lakini kisaikolojia watu wanaogopa kwa sababu wanajua kabisa kwamba kuna mambo ambayo nimetenda ambayo hayakufaa, labda kuna vitu ambavyo natenda haviwapendezi watu, na naogopa pia kujua haya majibu. Maanake wakisema kwamba wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, labda nitakuwa nimepungukiwa sana na nitakuwa sina nguvu za kusonga mbele. Tunaogopa kujua ukweli juu yetu sisi wenyewe, watu wanasemaje juu yetu. Lakini ujasiri wa Yesu Kristo kuwauliza mitume, je, watu wanasemaje juu yangu? Inapaswa uwe ujasiri wa Mkristo yoyote. Uliza kwenye jumuiya, watu wanasemaje juu yangu? Kama uko shuleni uliza, je, wanafunzi wengine wanasemaje juu yangu? Au walimu wanasemaje juu yangu? Kama ni mwalimu, je, wanafunzi wanasemaje juu yangu? Wanasemaje mimi ni nani? Utakuta ushabatizwa hata jina la ovyo kabisa kutokana na matendo yako, au jina zuri kabisa kutokana na matendo yako mazuri. Huwezi jua, lakini jaribu kufanya hiyo research, fanya huo utafiti, uliza wanaokuzunguka, watu wanasema mimi ni nani? Ni swali ambalo majibu yake yatakusaidia kugundua kama upo kwenye right track au umepoteza dira, kama unafanya yale ambayo kweli Mungu amekutuma kuyafanya, au unafanya yale ambayo yanawapendeza wanadamu tu alafu ufanye yaliyo yanayompendeza Mungu, au unafanya ambayo yanakupendeza wewe kwa ajili ya utukufu wako na sio utukufu wa Mungu. Utapata majibu ambayo yatakupa tathmini ya maisha yako jinsi yalivyo kati ya watu, lakini zaidi ya mahusiano yako na Mungu. Fanyeni utafiti Jumapili hii, ulizeni watu wanasemaje juu yenu, watu wanasema nini juu yenu, watu wanasema nyinyi ni akina nani. Msiogope, mchukue ujasiri wa Yesu Kristo. Baada hapo, mkishajua kwamba wamesema yaliyo ya kweli, mtajisikia vizuri, na pia mnaweza pia mkawaasa wale watu wasiseme tena kuhusu hilo kwa sababu ni baya. Labda mtajitahidi kubadilika, itakuwa labda ni ufunguo wa kubadili ya maisha yenu au maisha yetu ili yaweze kufanana na yale ya Kristo. Kuna kitu cha muhimu ambacho Yesu anakisema juu ya Petro baada ya Petro kukiri kwamba yeye ni nani, kwamba Petro atakuwa ni mwamba na juu ya huo mwamba atalijenga kanisa. Hapa nakuja ile swali ambalo nafikiri wengi wanajiulizaga, hivi kanisa ambalo Kristo alianzisha ni lipi? Ukweli ni kwamba Kristo hakuanzisha kanisa lolote.
Hakuanzisha kanisa sijui la Katoliki, sijui kanisa la Wapentekoste, sijui kanisa la Waluteri, sijui kanisa. Kristo hakuanzisha kanisa kama institution, kama taasisi, hakuanzisha kanisa. Sasa sisi Wakatoliki tunapata wapi uhalali wa kusema kanisa letu ni halali na ni asilia na la mitume na la Kristo kweli kweli? Kwenye hichi kifungu cha Injili, Yesu anapomwambia Petro, wewe ni mwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, tunatambua kwamba Yesu Kristo amaanishi kanisa kama jengo, amaanisha kanisa kama wewe na mimi, wafuasi wa Kristo, wale ambao kweli watamfuasa Yesu Kristo. Kwa hiyo Petro kwa kupokea vizuri maneno haya Yesu Kristo, baada ya Yesu Kristo aliongoza jahazi, Yesu Kristo kufa na kufufuka na kupaa mbinguni, Mtume Petro alichukua majukumu ya kuendelea na kumtangaza Yesu Kristo, kupata wafuasi zaidi, na akapata wafuasi wengi duniani kote. Hawa ndiyo kanisa, kanisa ambalo Yesu Kristo aliongea katika kifungu hiki cha Biblia, manake wewe ni mwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Ni wale ambao Petro kwa kuchapa kazi ya kuinjilisha na mitume wenzake na wale ambao waliofuasa mitume baada kupata wafuasi wengi duniani wa Yesu Kristo, maana wanaoamini katika falsafa ya Yesu Kristo ya maisha, maisha mapya, maisha ya kiutu, maisha ya kupendana, maisha ya kusameheana, maisha ya kuelewana, maisha ya kutotaka ubaya kwa wengine, maisha ya kuwapenda hata wa maadui zetu na kadhalika. Hiyo falsafa iliendelezwa na Mtume Petro na mitume wengine na wale ambao walifuata Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema juu ya mwamba huu nitajenga kanisa, ni kanisa lenyewe ndio sisi, manake wa Kristo ambao tunamfuasa Yesu Kristo. Na kwa bahati imekuwa kwamba kanisa hilo ambalo Petro alilianzisha linaitwa Katoliki. Katoliki manake universal, manake la wote, manake la wote, manake la ujumla. Universal manake kila, la ujumla, la wote. Siko Kiswahili kizuri utasemaje universal? Sipati neno la Kiswahili zuri, labda Waswahili mtanisaidia, lakini ni universal manake, maana Katoliki manake universal church, kanisa la ujumla au la wote, wote ambao wanafuasa Yesu Kristo ndio wanajulikana kama hili kanisa Katoliki, na ambalo ni lilianzishwa na mitume. Haki kwa kazi ambao walifanya mitume, walianzisha kanisa hili, na Petro kwa uelewa wake akajenga makanisa na kadhalika, na yakapatikana hata makanisa ambayo yamejengwa kwa matofali na nini, lakini kanisa la kweli sio mahali lililojengwa kwa matofali na mabati, ni Wakristo. Manake jumuiya ya Wakristo au jamii ya Wakristo. Hili ndilo kanisa ambalo Kristo alimaanisha kwamba juu ya mwamba ambao ni Petro, ambaye alikiri wa kwanza kabisa kwamba Kristo wewe ni wewe, huyu ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambalo kanisa ambalo Yesu Kristo atakujenga sasa baada hii kukiri imani kwake au kumkiri Kristo huyu Mtume Petro, kanisa ambalo lilijenga kutokana na imani hii ni ile ambalo lilienezwa na Petro na mitume wengine na wafuasi wengine baada ya mitume. Na sasa hivi mimi na wewe kila siku tunaendelea kulijenga ile kanisa kutokana na mwamba ambao ni Petro. Tunaendelea kulijenga ile kanisa kwa kuinjilisha, kuwapata Wakristo zaidi kwenye familia zetu na wapi popote pale tulipo, tumealikwa kuwa wainjilishaji, na tunapokuwa tunainjilisha tunaendelea kulijenga hili kanisa la Kristo. Kwa hiyo kanisa sio lile la mawe, matofali na kadhalika, ni jamii ya Wakristo, jamii ya Wakristo, au tungeweza kusema jamii ya watoto wa Mungu, wale wote wanaofanya mapenzi ya Mungu, wanaoyatimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani ni wana wa Mungu, na hawa wanakuwa kama kielelezo cha maisha ya Kristo, kwa sababu Kristo alikuja hapa kufundisha watu waweze kuwa wana wa Mungu, kwa sababu walikuwa wamepoteza hiyo hadhi kwa kuishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo kwa kuvaa Ukristo mtu anakuwa ameuvaa utendaji mpya, kuishi kwake kunakuwa kuishi kupya kwa yale ambayo ni matakwa ya Mwenyezi Mungu kila siku ya maisha yake.
Kwa hiyo ndio maana hapa tunapata uhalali wa kusema kwamba kanisa Katoliki ndio lile ambalo Yesu Kristo alikuwa alimaanisha kwamba angependa lianzishwe, lakini juu ya msingi ambao ni Petro. Kristo kama Kristo hakuanzisha kanisa lolote, ila Petro na mitume wote walifanya kazi ya kulianzisha kanisa ile ambalo inaitwa Katoliki. Kama nilivyosema, maana ya Katoliki maana yake ni universal. Sasa kwenye Kiswahili sijui tatumia temu gani, inapata shida zaidi kupata neno, lakini maana yake ni universal, maana yake jamii yote ya wale ambao wanamfuasa Kristo kwa maneno, kwa matendo na kadhalika. Sasa kama wewe ni Mkristo, upo ndani ya ile kanisa ambalo lilijengwa juu ya Petro, kwa sababu imani hii ilianzia kwa mitume ikashuka mpaka sasa kwetu huku. Kwa hiyo hata kama ni Mkristo si wa dhehebu gani na kadhalika, msingi wetu bado ni mitume, msingi wetu ni mitume. Maana kanisa letu Katoliki nasema ni Katoliki takatifu la mitume. Sasa msingi yetu iko pale katika imani ambayo alikiri Petro hapa kwa kusema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Ndio hapo Yesu Kristo anamkabidhi majukumu Petro, lakini majukumu hayo yana maana tu ndani ya jamii ya Kikristo. Bila jumuiya au jamii ya Kikristo majukumu yao yasingekuwa na maana. Kwa hiyo Petro anadumu hapo, dumu katika kanisa, na maalifa wa Petro anakuja baadaye, maana mapapa, maalifa wa mitume, maana maaskofu, wote wanakuwa katika haya majukumu kwa sababu kuna jamii, kuna jumuiya ya Wakristo. Maana kwa sababu lipo kanisa, ndio maana wanakuwa wamepewa mamlaka ya kufunga na kufungua, mamlaka ya maamuzi, lakini zaidi mamlaka ya kuhakikisha huruma ya Mungu inamfikia kila mfuasi, inamfikia kila mwana wa Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, basi Dominika hii kama nilivyosema mwanzoni, cha msingi zaidi ni kila mmoja wetu kujiuliza, kwako wewe Kristo ni nani? Mungu ni nani kwako? Au wewe unasemaje kuhusu Kristo? Wewe unasema Kristo ni nani? Wewe unasema Mungu ni nani? Kila mmoja atakuwa na jibu lake kulingana na mahusiano yake alionayo na Mungu na ukaribu wake na Yesu Kristo. Ila walau basi iwe tafakari yetu Jumapili hii, iwe tafakari yetu wiki hii. Kristo ni nani kwako? Mungu ni nani kwako? Nawatakia Dominika njema, Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Mbio kila siku mchaka mchaka, ni mbio kila siku ni mbio, ni mbio kila siku ni mbio, ni mbio kila siku mbio. Si kwamba mimi nimefika au ya kwamba nimekamilika, nakaza mwendo mwendo kwenda mbele ili nipate taji la ushindi. Ni mbio kila siku mbio, si kwamba mimi nimefika au ya kwamba nimekamilika. Nakaza mwendo kwenda mbele ili nipate taji la ushindi. Ni mbio kila siku mbio. Mbio shetani anizomea, ni mbio malaika wanipa moyo, ni mbio kila siku ni mbio, ni mbio kila siku mbio. Mbio shetani anizomea, ni mbio malaika wanipa moyo, ni mbio kila siku ni mbio, ni mbio kila siku mbio. Si kwamba mimi nimefika au ya kwamba nimekamilika, nakaza mwendo kwenda mwendo kwenda mbele ili nipate taji la ushindi. Sasa ni mbio kila siku mbio, si kwamba mimi nimefika au ya kwamba nimekamilika, nakaza mwendo mwendo kwenda mbele ili nipate taji la ushindi. Ni mbio kila